You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Kheri na fanaka katika Idi hii. Sote ni kitu kimoja na Mwenyezi Mungu atujalie. Hii ni siku ambayo kwamba tunaonesha hali ya sacrifice as well, and I think it is now important more than ever wabunge na wao pia waweze kujitolea and to sacrifice for the country. Nimejulishwa ya kuwa Finance Committee ya bunge wamefanya mapendekezo ya kuweza kubadili mengi katika hii finance bill. Sijayaona mi mwenyewe, lakini nimekuwa informed ya kuwa yatakuwa tabled siku ya Jumanne. Committee recommendations ambao kwamba zimekataa yale ambayo kwamba serikali wameweza kuyapendekeza. Sijaiona, lakini itakuwa ni muhimu wabunge wetu wote waweze kuisoma, kuchukua ile committee report, na wakati wanafanya ile debate pia waweze consult constituents wao, waweze kuzungumza na watu wao. And of course, I think it is also important, this is very, very vital, take a party position as well. Ikiwa chama kimeamua ni mwenendo fulani, go through that committee report, uangalie kama yale ambayo kwamba Wakenya walikuwa wamezungumzwa yameweza kuangaliwa ndani yake.
Kuna mfumo one man one shilling. Nyinyi kama magavana na viongozi wa pwani mnasemaje?
Kila mmoja ana haki, but I want to tell you one thing. Hata ukiangalia the latest report, acha nivue miwani. Ukiangalia hii latest report ya Kenya National Bureau of Statistics, Mombasa iko amongst the top wenye kuleta input katika GDP yetu. Ukifika katika Kilifi pia vile vile. Kwale is not badly off as well. Kisha wale ambao kwamba kaunti nyingine watu wanasema kwa wao wako wengi, wametushinda kwa kuzaa peke yake, lakini kuna tofauti ya kuzaa na kuwa na mazao. Now, if that is going to be the argument that kila mmoja atazungumza ya kwa one man, one shilling. By the way, as a county of Mombasa, we have to stop being selfish, kwa sababu tukisema ya kuwa tutajiangalia sisi kwa sababu population yetu kubwa, tukumbuke ya kuwa tuna wenzetu ambao kwamba wako Lamu, kuna wenzetu ambao kwamba wako Tana River, kuna wenzetu ambao kwamba wako Taita. They will greatly be affected, and wao pia wakiwa affected itatu affect sisi pia huku. Sasa ni kweli Mwenyezi Mungu aliwajalia ya kuwa mukazaana, lakini Mwenyezi Mungu hakuwajalia ya kuwa muko na lile ambao kwamba mnaweza kusema ya kuwa ni zao katika nchi. Mombasa is amongst the biggest. Sasa ikiwa tutaanza kuzungumza tu ya kuwa huyu ndo nini, that is the basis of revenue share has many factors. And one of the factors that we want to be able to ensure is there is what you bring on the table. Yes, there's issues of poverty levels, but there's also now for a place like Mombasa, urban index as well, sharing of resources where other people are getting parks, where other people are not getting part of their resources. So that is not right.